Chanzo cha moto kwenye bweni hilo ghorofa ya tatu iliyoungua ni
BMG pamoja daima.
kwa kweli tukio la kuungua moto bweni la shule hii ya Loreto tumelipokea kwa masikitiko, kwa sababu kama tunavyojua wote kwamba shule hii ni ya kanisa na sekta binafsi ni moja ya sekta tanzu ambazo zinaisaidia serikali katika kuhakikisha kwamba huduma ya elimu inatolewa kwa wananchi wote. Sasa kanisa ndio lilijenga shule hii pamoja na bweni hilo la ghorofa tatu ambalo watoto wanalitumia kwa ajili ya kuendelea kupata elimu. Lakini kumbukeni ndugu zangu kwamba watoto wanaosoma humo ni watoto wa Watanzania wote. Hao watoto ni mali ya serikali. Sasa kwa sasa hatukumbuki tu kwamba lile bweni limeungua kwamba ni la kanisa, bali ni moja ya miundombinu ya serikali kwa ajili ya kutolea huduma za kielimu. Sasa pengine kitu ambacho tulifikiri kwamba ni cha muhimu sana kama hatua muhimu kwa ajili ya kudhibiti mioto kwenye wilaya na mikoa na hasa kwenye taasisi hizi ambazo zinakusanya Watanzania walio wengi, ni kwamba tunafikiri moja ni jambo jema sana kuzingatia maelekezo ya wataalamu wa zimamoto na uokoaji, katika maana kwamba kila jengo lolote linapojengwa zifuatwe zile hatua za ujenzi wa majengo kwa mujibu wa maelekezo ya wataalamu wa mipango miji na taasisi nyingine kama zimamoto, kwa maana kwamba kila jengo lijengwe likiwa lina miundombinu ile yote inayokidhi mahitaji ya kinga pale kunapotokea hatari. Lakini pia uwekaji wa vifaa vya kuzimia moto na vile sensor detector zile za moshi. Sasa teknolojia ime advance. Tukawa tunadhani jambo jema sasa majengo yote ya serikali na sio ya serikali pia yawe na vifaa hivyo ili kuepusha majanga ya mioto, na hasa tukizingatia madhara makubwa yanayoweza yanatokana na mioto. Pengine nifupishe kidogo, najua kwamba mtataka kujua hata chanzo cha moto ilikuwa ni nini. Awali wakati ninatoa salamu zangu za serikali sikutaja chanzo cha moto ni nini. Chanzo cha moto kwenye bweni hilo ghorofa ya tatu iliyoungua ni umeme, ni shoti ya umeme. Ninasema hivi kwa sababu tayari wataalamu, timu ya wataalamu iliyokuwa na watu wa TANESCO, wataalamu wa TANESCO, zimamoto na uokoaji na polisi wameshafanya uchunguzi na wameanza kutoa matokeo ya awali. Hatutegemei matokeo haya yabadilike. Kwa hiyo kama nilivyosema awali, basi tunaishauri shule hii pamoja na shule nyingine wajaribu kuendelea kuhakiki miundombinu ya umeme katika majengo yake yote likiwemo na hilo, na kuangalia moto huu wa jana unaweza kuwa umetoa madhara gani, ili wakati wa kulifanyia renovation tuhakikishe kwamba matukio kama haya hayajirudi tena kiurahisi. Kwa kweli naomba nitumie nafasi hii kuwajulisha wazazi wa watoto wanaosoma katika shule hii ya Loreto Secondary kwamba kwa tukio la jana, tangu jana ile jioni, wakati kama mlivyopewa taarifa kwamba baada ya tukio ile saa 12 jioni vyombo vyote tulifika hapa, tulihakikishiwa kwamba hakuna madhara yoyote, kwa maana kwamba mtoto yoyote kupoteza maisha au kujeruhiwa. Na mimi kama kiongozi, ni mambo ambayo yalikuwa ya kwanza ya awali kuhakikisha kwamba tunapoendelea na shughuli ya uzimaji, je, hali ya afya, uhai wa wanafunzi hawa na jamii kwa jumla ipoje? Kwa kweli hali ni salama. Kile kinachosikika kutoka vyanzo ambavyo sio rasmi, naomba sasa ipokelewe hii kwamba ndio kauli ya serikali. Hakuna madhara yaliyopokea. Na uzuri, moto ulitokea watoto wakiwa kwenye shughuli za maandalizi ya jioni, wengine kwa chakula, wengine kwa sara, kama mnavyojua taasisi hii ilivyo na shughuli nyingine. Kwa hiyo hakuna madhara yoyote yaliyotokea. Anyway, so far wazazi kweli walikuja haraka wakiwa na wasiwasi. Ni kawaida ya ubinadamu, kwa lazima wawe na wasiwasi. Tulitoka tukawaambia kabla mheshimiwa mkuu wa mkoa hajafika, tukawaeleza hali hiyo vizuri kwamba tunaendelea na uzimaji, ila tunaruhusu vyombo tu ndio Vijikite kuwa kwenye hii shughuli, tuwape nafasi, wewe wana nafasi yaingie magari na vyombo vingine. Nashukuru walituelewa, na baadaye Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alikuja akakazia hilo. Serikali, kumbukeni, lazima iwe karibu na wananchi wake wanapopatwa shida, si kuokoa tu, lakini pia na zile mali ambazo zimepotea. Wajibu wetu kama serikali, kama ninatoa wito kwa taasisi zilizo za serikali, taasisi zisizo za serikali pia, lakini na binadamu wa kawaida wa Samaria wema mmoja mmoja, tuchangie vile vitu ambavyo vitawawezesha wanafunzi hawa ili kuendelea na masomo yao. Na hasa nimeshaelekeza kwenye halmashauri yetu baada ya mkuu wa shule kutoa taarifa ya vile vifaa vya awali ambavyo ni vya lazima vya kuwafanya waendelee na masomo yao vizuri. Halmashauri itapewa eneo lake la kuchangia na tutachangia. Huo ndio wajibu wetu. Lakini pia ndio naendelea kutoa wito kwa taasisi nyingine. Tuendelee kudumisha utamaduni wetu wa Kitanzania. Jumuiya hii iendelee kujiona kwamba ni sehemu ya jumuiya wa Tanzania tunayependa kuishi katika hali ya usalama.
Kwa jina naitwa Sister Basilisa Mbone Materu, ni mkuu wa shule ya wasichana ya Loreto. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuweka wote hai. Nashukuru serikali kwa kuja kwa mwendo wa kasi kutuokoa na kuokoa wanafunzi wetu. Nashukuru Baba Askofu kwa kuwa nasi pamoja, kututumia mapadri wa jimbo kuja kuwa nasi kutuokoa kwenye janga la moto. DC, RPC, RC wote viongozi wa serikali walikuwepo hapa mpaka sasa. Hata Mheshimiwa Angelina amekuwa nasi, tumekuwa na ibada ya kushukurani. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ametutendea makuu, na tunazidi kusema kama sio Mwenyezi Mungu sisi hatungekuwa hai. Kwa hivyo niombe tu wazazi wazidi kutulia, tuko vizuri na watoto wanaendelea vizuri. Tunangojea kuanza mtihani wa NECTA kesho, na tunawahakikishia watoto watafaulu zaidi na Mungu atatusimamia. Nashukuru sana.
Bweni liloungua lina uwezo wa kulaza watoto wangapi?
Bweni lote nzima kutoka chini mpaka juu lina uwezo wa kubeba zaidi ya wanafunzi 500, lakini kwa sasa lilikuwa na wanafunzi 300.
Na lilo hali lile ungua lile.
Lile liliungua pale juu lilikuwa na wanafunzi 100 karibia na 30 hivi.
Ni mchanganyiko vidato, mchanganyiko.
Hapana, ni wanafunzi huwa tunaweka form 1 juu, form 2 katikati na form 3 chini. Form 2 walikuwa wameshaenda nyumbani.
Kwa hiyo wale ni form 1 kule juu walikuwa.
Wale ni form 1 ndio, na chini form 3 na form 2 katikati.
Shule ina jumla ya wanafunzi wangapi?
Shule ina jumla ya wanafunzi karibia 600, lakini tuna form 2 hatuwahesabu kwa sababu tayari wameshaenda nyumbani.
Na pengine unazungumziaje kuhusiana na kuwepo kwa vifaa vya kuzimia moto katika maeneo kama haya ya mabweni?
Ndio. Kweli kwanza niwashukuru sana wakaguzi. Walipotukagua wamekuwa wakituongoza vizuri na tulikuwa tumejihami vizuri. Vifaa vyote vya moto, fire detectors, tulikuwa na fire extinguishers, mchanga na maji, kila kitu kilikuwepo. Bahati mbaya tulikuwa hatuko ndani wakati moto unaanza. Pia tunasema ni bahati nzuri kwa sababu labda ungeanza tukiwa ndani ingekuwa tunaongea mambo mengine. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu. Na pia tunashukuru watu wa fire sana kwa kuja kwa kasi na kutuokoa na kuokoa mali ya shule. Nashukuru sana.
Na moto ulizuka majira ya saa ngapi?
Moto ulizuka, hatuwezi tukasema ni saa ngapi, lakini mida ya saa 12 na dakika 20, saa 12 na dakika 30 hivi.
Tunajua tathmini bado haijafanyika kwa ukamilifu wake, lakini kwa taarifa za awali uharibifu ambao umetokea, unaweza kutuambia?
Ndio. Ndio. Ni uharibifu mkubwa na siwezi nikatoa tathmini kwa sababu kuna viongozi mbalimbali na kuna wale wataalamu wanafanya hiyo kazi, na tuna bahati kwa sababu jengo letu tulikuwa tumeinsure na Jubilee Insurance, kwa hivyo watakuja wakague na watatuambia. Ndio.
Lakini kwa mara ya kwanza vitu vya wanafunzi vimeteketea.
Kuna vile viliokolewa. Bweni la chini na la kwanza na la pili vitu vimeokolewa. Bweni la juu ndio kila kitu kiliteketea.
Habari za saizi jamani. Mheshimiwa. Poleni kwa mshtuko. Asante sana. Nitawaeleza kwa kifupi tu kwa sababu na mimi nimeingia hapo ndani kama saa moja iliyopita. Imetokea ajali ya moto kwenye lile jengo ambalo ukipita hapa katikati pale kama unaenda kwenye ukumbi, lile gorofa lenye gorofa mbili. Gorofa ya juu imewaka moto, na waliona, kwa taarifa ninazoambiwa na mkuu wa shule, waliona wale ndugu zetu wa chuo kile cha KKT. Watoto wote hawakuwa bwenini, Walikuwa bwaloni wakati wa chakula.
Sawa.
Kwa hiyo ndio maana hakuna mtu aliona. Wale jamaa waliona kule nyuma kutokea kwao, na wakaja wakakimbia kuja kuwataarifu. Kwa hiyo uzuri, sister na wenzake wakawachukua watoto wakawapeleka kanisani na wakafanya roko. Watoto wote wameitikia majina yao, watoto wote.
Amina.
Kwa hiyo hakuna mtoto wala aliingia kwenye jengo.
Sawa.
Walikuwa kwenye bwalo la chakula, wakakusanywa wakapelekwa kanisani. Kwa hiyo fire, bahati nzuri waliwahi kuja, lakini moto kwa sababu kule juu hakuna zege, ni mbao na bati. Kwa hiyo kule paa lote limewaka moto na vitu vingine vimeungua. Sasa mimi ukiniuliza, nalomshukuru Mungu ni kwamba hakuna mtoto aliyechubuka wala kuumia wala nini.
Sawa. Sawa. Amina.
Vyandarua, magodoro, vitabu, nguo hizo ziko tu hapa duniani nyingi tu.
Sawa.
Hivyo tutavipata tu.
Sawa.
Tutashirikiana, tutasaidiana watoto. Tulichofanya kikubwa ni kuongea na watoto kwa sababu nao ni wana mshtuko. Kama mlivyo na mshtuko nyie, na wenyewe hawategemei jambo la aina hiyo.
Sawa sawa.
Lakini uzuri uongozi wa shule na sister hapa nawapongeza na wenzangu waliotangulia hapa, wameshawapanga watoto wote, wameingia kwenye mabweni
mengine,
watoto wameenda kulala.
Amen.
Sasa kusiwe na mtu ana kiwewe.
Sawa.
Sawa sawa.
Tatizo la mambo yetu siku hizi hapa na mitandao hii, Unaweza kusikia mtu anasema sijui nini na nini.
Uongo mwingi.
Na kwa nini tumezuia wazazi wasiingie? Kwa sababu tukiingia pale kila mtu ataingia na akili yake.
Sawa sawa kabisa.
Anaweza kutoka mtoto mmoja na mama wakaondoka, akatafutwa wiki nzima, mama hajasema kwamba alitoka na mtoto, wala mtoto naye hajasema. Tukadhani kwamba mtoto amepata tatizo, kumbe ni mtu katoka
na mtoto.
Sister alichosema kesho saa 5 ana misa. Ameruhusu wazazi tuje saa 4 tuwaone watoto, tushiriki misa, saa 7 tuwaache waendelee na masomo.
Sawa sawa.
Ili kuondoa kiwewe na kudhani kwamba labda mkuu wa mkoa na mkuu wa shule wametengeneza maneno. Hakuna mtoto aliyeumia, na kesho ukikuta mtoto wako kaumia akasema eti ni kwenye moto, hebu fuatilia vizuri. Na tunaomba Mwenyezi Mungu watoto wote walale salama, kesho waamke
salama.
Kwa hiyo ndio taarifa.
BMG pamoja daima.